Karibu KifangaTV. KifangaTV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. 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 Karibu mtazamaji wa KifangaTV, huu ni mwendelezo wa ile series ya msitu wa Nyumbanitu pamoja na mapango ya Nyumbanitu, mapango ambayo yalitumika na machifu kipindi hicho kujificha, lakini pia na wapambanaji ama wapiganaji. Lakini msitu wa Nyumbanitu ulitumika katika mambo ya ibada, mambo ya kimila, na bado unatumika katika mambo hayo kwa wale ambao walikuwa na shida wanafika katika msitu wa Nyumbanitu. Karibu sana katika channel ya KifangaTV ili uendelee kufuatilia mwendelezo wa msitu wa Nyumbanitu pamoja na mapango ya Nyumbanitu. Kama ni mara ya kwanza unakutana na story hii, basi ni vizuri ukagusa jina la Kifanga hapo chini ili uingie kwenye YouTube channel yetu na kutazama kuanzia episode ya kwanza kabisa mpaka leo ambapo tumefika kwenye episode hii ya 4. Bado safari inaendelea, na leo ninakusogeza na moja kati ya wazee wa jadi katika msitu huu. Huyu mzee hapa atatueleza tulipata habari kwamba kwenye msitu kuna ng'ombe weusi, kuna kuku weusi pamoja na kondoo weusi. Lakini hawa ng'ombe weusi walikuwa ni ng'ombe wa maajabu kidogo, walikuwa wanaonekana, unaambiwa kwa staili ya ukungu ukungu. Ilikuwaje na hawa ng'ombe ni kina nani? Hawa ng'ombe kwa nini wako hivyo na kwa nini walikuwa wanakaa mbali na wanakuja katika msitu wa Nyumbanitu? Jambo la msingi ni kutulia na sisi. Subscribe, share na watu, kama una maoni itakaa vizuri ukicomment. Wacha tuendelee, msikilize mzee huyu akitupatia historia ya ng'ombe wa msitu wa Nyumbanitu.
Mzee ameelezea habari ya matokeo yaliyoweza kujitokeza. Mzee mmoja tunaomba aelezee habari ya ng'ombe waliotoka pangoni, mahusiano ya msitu na pango.
Kama nilivyojieleza, kwa jina naitwa John Fute, ni mhusika. Yaliyo mengi wamezungumza, taelezea histori ya ng'ombe ambao walikuwa wanatoka pangoni wanakuja kushinda huku. Kweli ng'ombe walikuwa wanatoka pangoni, wanalala pangoni na wanakuja huku msituni. Ng'ombe hao walikuwa hawaonekani kama ng'ombe, isipokuwa kulikuwa na ukungu unajitokeza. Baada ya kutoweka ule ukungu, tayari kukawa kunaonekana kama kuna kwato za ng'ombe. Ndipo ukagundua kwamba kumbe kulikuwa na ng'ombe wanafanya nini? Wanapita. Ng'ombe hao walikuwa wanatoka pangoni wanakuja kushinda huku. Wazee wa zamani walikuwa wanasema, kuna jina moja walikuwa wanasema wakubwa, kwa kilugha walikuwa wanasema abatwa viwuha, yani wakubwa
Wanasafiri
wanasafiri.
Wakishaona ile dalili ya ukungu ile
Wakishaona ile dalili ya ukungu.
ya ukungu
Hiyo ndio histori fupi ya msitu huu. Kwa hiyo msitu ule ulikuwa na mahusiano kati ya msitu pango na msitu.
na msitu, pango na msitu.
Msitu. Kwa hiyo maana yake unaweza kusema kwamba hilo lilikuwa ni kwa upande wa zamani, siku hizi hilo halijitokezi.
Kwa kweli kwa sasa hivi halijitokezi.
Kwa nini hajitokezi? Ni kwamba tumekosea sehemu au yale mambo yameisha
Nadhani yawezekana kuna baadhi ya sehemu ilikosewa.
na mjachukua maamuzi yoyote kuomba msamaha? Sababu kama vitu vilikuwa vinaonekana zamani, sasa hizi
Naomba tuongezee kidogo hapo kwa jinsi ya kupotea kwa ng'ombe. Kama nilivyoeleza mwaka 1948 1958 wale ng'ombe ndipo walipopotea, kampuni ilipoweza kuanza kuingia kufika sehemu hii. Ndio wale ng'ombe walifanya walipotea wapo, na ndio nikasema kilichobakia sasa ni kuku. Ndio nilikuwa naongezea mzee amesema makosa aliyokosea ni wale wazungu walioweza kuharibu sehemu hii.
Lakini endapo dua zikafanywa majibu yanapatikana pia.
Haiwezi ikatokea hivyo, ndio maana sasa kilichobaki ni kuku. Kwanza eneo kubwa lililokuwa la asili sasa hivi limeshafanya nini, limeshaingiliwa na sehemu ya kampuni. Wale ng'ombe kama unasema ng'ombe, si kwamba walikuwa na shida tu msituni, sehemu yote ilikuwa ni sehemu ya asili. Wale ng'ombe walikuwa wanaweza kutembea sehemu kubwa, sasa hizi wataingia wapi? Na sehemu yote imetawaliwa na kampuni. Ndio kitu kikubwa ndio hicho.
Na ambao ni kampuni gani?
Hii ni kampuni ya Tanzania. Ya Queen, hapa ni Queen Elizabeth.
Sio kampuni ya Kitanzania. Haya maeneo ina maana sio nyinyi wanakijiji ndio mliauza?
Ni kama nilivyozungumza pale awali kwamba chifu wa Bena baada ya kuangalia watu wengi wanaenda kufanya wapi huko nani kukata mkonge Tanga wapi, na eneo hili ni kubwa, ndio akaamua kuwekeza, kuita wazungu wawekeze. Maanake chifu wa Bena ndiye aliweza kuamua kufanyia kuuza eneo hili. Ndio hivyo.
Sawa sawa.
Nyongeza nyingine ni kwamba sasa hivi kusema tufanye utaratibu ng'ombe waonekane, hapana. Ongezeko wa watu ni mkubwa sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo sasa misitu iliyo mingi imekatwa. Kipindi kile misitu ilikuwa mingi tu, lakini sasa hivi ongezeko la watu hawa, kwa hiyo sasa misitu hamna. Kwa vile kituo hiki kimetambuliwa, watu wanakuja kufanya utalii. Wazee wa mila tumefanya utaratibu kwamba tulegeze masharti. Wanapokuja hata wakija wa jinsia tofauti, wana hali hiyo, kama ni utalii, sio kufanya ibada, ni utalii. Tumelegeza masharti, wanakuja. Tumefanya si ibada kwamba tupunguze, kwa sababu watu wanakuja kutoka mbali kuja kufanya utalii sana, kufika tena na kwao wabaki nje, waingie wachache, sio vizuri. Kwa hiyo kama ni utalii tunaingia, lakini kama ni kuja kufanya ibada hatufanyi. Ukiwa na hali hatufanyi.
Ukiwa kwenye utalii ina maana hayo madhara ya kuendelea kutokwa na damu mfululizo hayajirudi.
Tumerekebisha, tufanya maombi sisi wazee wa mila kwamba kwa sababu ni kituo watu wanakuja wengi, wanakuja kutoka huko, wamefika, tunamwambia wapumzike nje, sio vizuri. Kama ni utalii tunasema njoo, ila kama ni ibada, ibada hauruhusiwi.
Sawa sawa.
Sababu nyongeza kidogo hapo, kwa maana alivyosema ibada, tuna maana ibada utapiga magoti hapa na unaweza ukashika vitu vingine vya mila, lakini kama ni utalii najua utasimama tu pembeni huko, huwezi kusogea kwenye tambiko hapo, haina shida. Ndio niongezee mzee alivyoweza kuzungumza, kwa nini pengine hao watalii waingie.